Na mtazamaji, hatimaye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Bwana Raila Odinga ameweza kuwaacha Wakenya wengi midomo wazi baada ya kufichua sehemu alipojificha Cherera wanne baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2022. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kabla tuendelee. Akihutubia mkutano wa kisiasa huko Makueni, kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga amedai kuwa makamishna wanne wa zamani wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Irene Masit na Juliana Cherera, yani Cherera 4, kwa sasa wameweza kujificha Marekani. Alidai kuwa wawili hao walitoroka nchini kutokana na kuhofia maisha yao. Raila pia aliendelea na kudai kuwa yeye ndiye kiongozi halali aliyeshinda uchaguzi mkuu wa mwaka jana kwa sababu makamishna wanne wa IEBC walikiri kuwa alishinda, huku watatu pekee kati yao wakiunga mkono ushindi wa Ruto. Aidha, ametaka seva za IEBC lazima zifunguliwe ili kubaini ni nani alishinda uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Raila Odinga alisema kuwa watatoa fursa ya mazungumzo hayo na ikiwa hayatazaa matunda watatangaza mpango wao ujao wa utekelezaji. Pia alilaani ukatili wa polisi ambao ulishuhudiwa wakati wa maandamano ya kupinga serikali. Raila alitaka polisi waliodaiwa kufyatulia risasi waandamanaji wanapaswa kuwajibika na Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome aweze kujiuzulu mara moja. Taarifa yake ilisikika na kusema Cherera and Masit are in America hiding, Raila Odinga said. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na suala hili? Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.